Basi tunaanza rasmi kitengo cha patanisho, na kama vile nilikuwa nimesoma hiyo SMS, huyu mwanadada anasema ana miaka 23, anatoka maeneo ya Siaya, angependa patanisho na bwanake anaitwa Morris Onyango ambaye amekuwa kwa ndoa for 4 years na ako na watoto wawili. Walikosana na bwanake 3 years ago. Hii ni 3 years ago.
4 years.
3 years ago.
3 years, eh?
Baada ya kwenda nyumbani na akapata ako na mipango za kando. Jamani, miaka 3
Do.
hiyo ni nyingi sana, na sijui kwa nini producer kwa ameangalia hii.
No, lakini they are young. Ukiangalia mwana hadisi uko 23.
Lakini unataka kuniambia Onyango 3 years ago bado yuko single?
It could be.
It could be.
Yeah.
Na umesema kwa 33.
It might be.
Kuna mambo mengine hata kama wewe ni judge unasema hii hapa kuna
Yes. Eh? It's a difficult case.
The person you have called is not reachable. We will notify you when the mobile
na huyu pia, huyu mrembo pia sasa hapatikani.
How now?
subscriber is back. If you wish to leave a voice message, then please do so after the tone.
Hatutapoteza wakati hapo. Nafikiri kwamba tuende kwa the next patanisho.
Next one.
Hatuwezi poteza wakati hapo kumtafuta tena kwa sababu simu yake ni kama imezimwa. Kwa hivyo itabidi tuangalie patanisho nyingine hapa. Niandike hapa. Huyu anasema jambo Gidi na Ghost, mimi naitwa Masi Nyokabi, 29 years, niko Gilgil na ningependa munipatanishe na mume wangu Samuel Wahiu ambaye ana miaka 32. Tuko na mtoto mmoja ambaye ako na miezi 2. Tulikosana juu ya kurushiana maneno kwa nyumba na akanipatia namba pale. Kwa hivyo wacha nimpigie huyu Masi.
Please enter your complete PIN number.
Walirushiana cheche za maneno. Kwa hivyo Masi, naomba uweze kushika simu yetu tusikie mambo yako na tuone vile tunakusaidia asubuhi ya leo. Unajua kurushiana cheche za maneno inategemea umeambia mwenzako nini, na hapo ndio huchangia wengi kukosana, mtu anakasirika.
Kwa sana.
The number is currently busy.
Please enter the number you.
Mbona namba inakuwa busy tena jamani?
Please enter your complete PIN number.
Acha nijaribu tena.
Please enter your complete PIN number.
Okay, Masi, ikiwa unatusikiza tunaomba ushike simu yetu tuzungumze kidogo, tusikie masaibu yako na tuone vile tunakusaidia asubuhi ya leo. Yule wa kwanza tujaza kumpata kwa simu, lakini imelia
At least imekereza.
The person you have called is not reachable.
Haya.
We will notify you when the mobile
Haya, bwana producer, inaonekana huyu ameingiza baridi, labda hataki kupatanishwa tena. Hebu tuangalilie patanisho nyingine ili tuone vile tunasaidia waliokosana.
Patanisho.
Kwanza ya Judy ambaye anasema alikosana na
Please enter your complete PIN number.
mume wake kwa sababu alimfumania na mpango wa kando. Kwa hivyo naambiwa kwamba huenda labda ni mambo ya network. Kwa hivyo najaribu tena, ikishindikana basi itabidi tukubali ni shida ya network na tuone. Oh, naona sasa imeingia.
Hello.
Halo, habari gani Judy?
Nzuri sana.
Ni Gidi na Ghost eh?
Eh.
Na bona una sound na raha, ukae ni kama mtu amekosana na bwanake jamani. Miaka ngapi? Miaka 3.
Tatu.
From 2017.
2017.
Eh.
Huyo si ashapata mtu jamani?
Aha.
Huh?
Akipata ni sawa.
Kama akipata ni sawa.
Ndio, sasa mimi nataka confirm kama amepata, akipata ni sawa, asipopata pia itaendelea mbele.
Pia ni hivyo. Hey, Adhiambo, Adhiambo, Adhiambo. Na unajua umesema kwa Kisumu.
Eh, hapo Kisumu.
Kisumu miaka 3 hapo Kisumu. Unajua Kisumu kweli?
Sasa sijui kama mimi sasa sijui kubahatisha tu.
Unataka kubatisha tu. Kwa hivyo bado unampenda.
Eh.
Na watoto wawili ambao mko naye mnao naye wako wapi?
Eh?
Wewe ndio uko nao watoto wawili?
Mimi niko na watoto wawili.
Na huwa anawashughulikia?
Si sana.
Si sana, na huwa anawaona?
Hapana.
Hajawahi kuwaona tangu muachane?
Kwanza huyu wa pili nilienda kwake venye tulikosana, nikaenda kwake. Kwa bahati mbaya nikapata mimba. Sasa huyu hajawahi muona tangu nizae mpaka
Ngoja kidogo. Unasemaje tulienda kumwona kwa bahati mbaya ukapata mimba? Jamani, bahati mbaya
Bahati mbaya gani sasa?
ndio.
gani? Eh?
Ona 2019 nilimpigia akaniambia niende, alikuwa Kapsabet.
Eh.
Sasa nikaenda, venye nilienda tukaspend night na yeye. Sasa tena akaleta kichwa, sijui mara ni jaki, sijui. Sasa tena nikatoka nikamwacha. Sasa hapo ndio nikatoka na mimba ya huyu wa pili.
Grai. Yaani ulienda kumtembelea tu ile amekuita tu ni aje kuja tuongee.
Nilienda kwake sasa nikijua tumesha maneno yanaenda kutengenezwa. Sasa tena akaleta kichwa tu.
Eh. Yaani baada tu ya kufika pale muka spend night na baadaye akaleta kichwa. Na ukagundua kwamba amekupachika mimba nyingine.
After 2 weeks.
Hii. Okay, na umekuwa ukiongea naye of late, mali yuko? Anasemaje?
Nilimwambia mtoto alikuwa mgonjwa. Sasa alikuwa ananiambia ati niende nimpelekee mtoto akae na yeye huko. Sasa unajua mimi pia naogopa labda ana bibi tena nichukue nimpeleke huko aanze kumtesatesa mtoto wangu. Sasa ndio nikaogopa nikasema hapana, kuzaa si rahisi.
Uliogopa kuenda pale. Na pia huenda pia akakupachika mimba ingine, unajua kama ulienda ile ingine na ukatoka na mimba na urudi tena ikuwe ni watatu.
Sasa hizo ndio vitu nilikuwa naogopa.
Haya, hebu shikilia hapo tumtafute, tusikie anasemaje na tuone kama mtapatana, eh?
Sawa.
Kwa hivyo wewe unataka tu kujua kama bado yuko peke yake, kama mnaweza patana mrudiane, kama sivyo utakuwa ushajua ukweli wa mambo, uendelee na maisha yako. Haya, shikilia hapo kidogo basi nimtafute baada. Actually wacha nimtafute sasa hivi kwa sababu tulikuwa tushapita time ya matangazo. Okay. Namba yake nilikuwa nimepewa hapa. Unacheka mle.
And this.
Wewe unaenda kutembelea tu mtu ile kujuana hali, how are you doing? 2 weeks mimba. Si mchezo wanaume hii town jamani, eh?
Do, do.
Unatoka na mimba nyingine.
Please enter your complete PIN number.
Alafu jamaa anakuruka immediately, eh? Nakwambia mimi sikutambui, si ulikuwa umekuja kunitembelea. Eh? Acha tumtafute huyu bwana Onyango Morris. Tusikie. Halo.
Hello.
Morris.
Hey.
Habari gani?
Nzuri.
Mimi naitwa Gidi na kupigia kutoka Radio Jambo hapa Nairobi.
Okay.
Sijui kama huo unasikiza Radio Jambo.
Wanasikiza?
Kuna shabiki mmoja ametutumia SMS hapa.
Ehe.
Ametuambia sijui mlikuwa mmekosana miaka 3 iliyopita na angependa labda kuomba msamaha ama muongee uone mambo itakuwa vipi.
Ya.
Hey. Mbona unacheka Onyango jamani? Mbona unacheka?
Si, mimi ni fan wa Radio Jambo.
Au wewe ni fan wa Radio Jambo eh?
Eh.
Na unajua patanisho.
Najua patanisho.
Sasa Judy Adhiambo ndiye ametutumia SMS hapa Radio Jambo.
Okay, ni sawa, ni sawa.
Yuko hapa Judy. Ongea na Onyango.
Sasa
Eh.
mimi nilikuwa nataka tu kujua Mko vipi, kama ulishaendelea mbele ama?
Wewe unanisikiza? Hello.
Anakusikiza?
Okay.
Hiyo tu ndio nilikuwa namuuliza.
Hai.
Sasa aniambie ukweli, nikuwe nikijua juu sasa saa nyingine naweza mweka kwa akili kumbe hayuko.
Sasa wewe utaweka mtu kwa akili kwa miaka 3 kweli, serious. For 3 years utaweka mtu kwa akili yako. Ulienda ukanyamaza, mimi pia nikakushughulikia. Nikajaribu kukutafuta wewe mwenyewe pia hutaki.
Ile siku nilikwambia
Yeah.
mtoto alikuwa mgonjwa, ukasema nimlete huko.
Sawa, in short fanya hivi.
Sasa nilishangaa nenda na nani, sasa ndio maana sikumleta huko.
Na sawa, sitaki ni kuanza kukuweka story mingi. In short wewe fanya hivi. Mimi nisha move on na maisha yangu, wewe shughulika. Kama utapata mtu sawa, kama nakwambia hivi, mimi nisha move on na maisha.
Halo. Halo.
Okay, we Judy. Judy, Judy, kwani hutupati?
Nakupata.
Weka simu karibu na weka simu kwa sikio utatupata?
Eh? Eh? Eh.
Okay, haya, nani ongea? Morris ongea.
Okay, mimi nakwambia hivi Gidi. Mimi nisha move on na maisha for 3 years. Mimi tayari niko na baby. Mimi maisha yangu inaendelea sasa hivi. The time nilikuwa nataka kukutafuta, nikakutafuta, ukaniambia niachane na wewe, wewe usha move on. So mimi kilifanya, mimi nikaendelea na maisha. Juu hiyo time nilikuwa nakutaka seriously, ukaniambia wewe tayari usha move on.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Oh, okay, Morris, simu ya Judy imekatika lakini nakusikia. Kwa hivyo Morris unasema wewe
Yeah.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
wakati mlikosana au mrembo ulijaribu kurekebisha mambo mrudiane?
Nilijaribu yangu yote, but response kutoka kwake aliniambia mimi ni move on, yeye ashaendelea na maisha. So mimi singeweza kusema ku expect. Ndio nilijaribu mpaka nikajaribu kuongea na watu kwao, but alichoniambia mimi nisha move on, wachana na mimi.
Oh, alileta maringo wakati huo.
Yeah, nikajaribu kumwambia nipe mtoto, akaniambia nikijaribu kumsongea ataniitia mapolisi wanishike, unaona. Sasa mimi sikutaka tena kuenda mbali. Nika give up, nika lay low.
Aya. Ukaamua uachane na yeye, ukaamua uendelee na maisha yako.
Yeah, mimi nika lay low na mimi nika move on. Sasa sikutaka nianze kuargue na yeye sababu ya mtoto, unaona.
Ndio maana tunashangaa miaka 3 baadaye amejitokeza. Nikamuuliza, are you sure utapata huyu jamaa kama bado yuko single? Eh? Na akatuambia uko Kisumu, na pale Kisumu na mimi najua Kisumu.
Hakuna
Kisumu. Hey. Nikajua hey. Hezi kuwa ati miaka 3 jamaa ako Kisumu na bado ako single. Eh? Kwa hivyo wewe tayari uko na bibi na unaendelea na maisha yako. Kwa hivyo ujumbe kwake ni kwamba yeye aendelee na maisha yake.
Kwanza mpaka hata nikampatia option mzuri. Mimi tayari baadaye nilikuwa ready hata kama nitamrekebisha, nitamrudisha kuwa second wife, but alisema yeye hataki. Nikamwambia okay then fine.
Hata second wife ulikuwa umempatia hiyo nafasi ya kuwa second wife.
Alikataa, aliniambia yeye hawezi kuwa na mke mwenza, but nikamwambia then wewe endelea na maisha. Hiyo sasa ni after 3 years jue. Of which nilikuwa nataka nimwambie kukubali nikuje nisikize huyu mwingine kama atanipatia ruhusa then sawa, but alikataa. So mimi nikaamua wewe endelea na maisha.
By the hiyo hata sidhani kama second, yeye ni first alafu huyu mwingine ndio second kwa sababu yeye ndiye alikuja wa kwanza.
Alikuja kwanza ndio sijakataa, but huyu mwingine mwenyewe nilienda nikashughulika, nikapeleka mahari, kila kitu imekuwa formal sasa, unaona? Yeah.
Hebu shikilia hapo nimalizane naye kwa sababu simu yake imekatika. Nipatie dakika moja tu tafadhali.
Ah, no, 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 Gidi. Gidi, for the sake of kitu kingine sasa mimi wacha tuishie hapo, sitaki.
Wacha tuishi hapo, okay. Haya basi, nashukuru Bwana Morris, eh?
Wacha tuishie hapo.
Na pole sana kwa masaibu, tunakutakia kila la heri, eh?
Okay, sawa. Okay, sawa.
Asante.
Salimia Ghost hapo.
Ghost amesalimika.
Niko sawa, niko sawa, niko sawa ndugu yangu.
Okay, sawa kocha.
Aya.
Hey.
Kumbe huyu mrembo alibembelezwa.
Eh? Are these wewe unamsikia?
Alibembelezwa lakini akaleta maringo.
Hmm? Yes.
Ama labda wakati huu bado alikuwa amekasirika. Unajua ni either way, labda alikuwa amekasirika ama alileta maringo.
Yes, of course. Yes.
Sasa miaka 3 baadaye anataka kujua mambo yao jamaa warudiane. Lakini huyu jamaa anasema yeye alimpatia all the chances.
Kabisa.
Alimpa option second wife.
Mpaka akakubali akuwe mke mwenza, lakini akaleta kichwa. Ngoja nimtafute Adhis, sikuachi hivyo, acha tumalize hii story vizuri, kwa sababu nini yake imekatika, hiyo line yake imekatika, ndio hii hapa.
Ni kweli bana.
Acha nimtafute tena,
Please enter your complete PIN number.
kwa sababu alikuwa anataka kujua msimamo wa huyu jamaa, na wakati tu huyu jamaa alianza kuongea, nafikiri kwamba simu yake ikaleta tatizo pale. Wacha tumtafute. Lakini pia unajua mahali yuko kuna shida ya network, kwa sababu nakumbuka wakati tulikuwa najaribu kumpigia hatukumpata mara ya kwanza, so sijui kama amesikiza.
Hatukumpata mara ya kwanza.
The person you have called is not reachable.
Okay,
We will notify you when the mobile subscriber is back.
hapatikani mahali yuko, kuna tatizo la network. Kwa hivyo nafikiri kwamba tumemaliza, kwa sababu huyo ndugu ameomba kwamba hataki kuendelea na story tena, na ni muhimu tuweze kuheshimu hilo. Kwa hivyo ikiwa Judy anasikiza, huo ndio ujumbe kutoka kwa huyu bwanako wa zamani Morris Onyango. Amesema yeye asha move on. Kwa hivyo wewe pia itabidi move on na maisha yako. Kama ni mambo ya watoto, nafikiri kwamba mnaweza jadiliana vile huyu jamaa aweze kushughulikia watoto pale, ama kama atakataa itabidi uende kwa idara ya watoto na uweze kushughulikiwa, ama vipi?
Na ni kweli, na huyo jamani muungwana kabisa, umemsikia vile amezungumza, amejieleza na alimpatia nafasi, na Adhis naye pia kwa sababu zake ambazo hazieleweki ni kama alimshut out. Unasikia mpaka alienda kwa wazazi wake wa Adhis.
Alisema alienda mpaka wazazi.
Alienda mpaka kwa wazazi akawaambia, lakini Adhis akashikilia msimamo. Sasa majuto ni mjukuu.
Uende kaa labda sasa hivi ndio Adhis na regret.
Sasa hii ndio reality ina don kwake, unaona? Sasa ndio anashangaa sasa nifanye nini?
Kwa sababu hata vile alikuwa anauliza, nilikuwa namuuliza, are you sure utapata huyu jamaa baada ya single? Asema, wacha nijaribu tu, I'm just trying.
Yeah.
If it okay, okay. If it's not, it's not. Tukasema sasa huyu. Sasa simekuwa it is not. Sasa wacha